Nimeuliza hapa ndugu yangu, kwani ulianzia Ikulu? Ikulu tumeomba kuonana na rais kwa muda mrefu, hatukuanza jana na hatuanzi leo, na ndio hiyo hofu unayosema imejengwa kwenye taifa. Lakini niliamua kutokujipa kiburi kwamba ndiyo rais serikali yake imeniweka ndani na nini. Nimetoka gerezani, sina kinyongo na mtu yeyote, nimesema. Kwa hiyo sitaki kujenga kiburi kwamba unaitwa na mkuu wa nchi unakataa kwenda, kwamba mimi sitaki mpaka niwaone wanachadema wenzangu. Nitawaona kamati kuu, nitaiona nchi nzima. Napoona fursa yoyote ya kuitumia kuisaidia Chadema, kuisaidia nchi yangu, nitaitumia. Rais ameonyesha nia njema. Rais amesimama mbele ya kamera akasema tutakutana kwenye haki. This is a serious statement from the head of state. Nimesema siku nyingi, mnyonge mnyongeni, haki yake mnini? Kama ametoa hiyo commitment, ni upon the president, ni baada ya rais kudhihirisha kwamba nilichokisema nilikuwa nakimaanisha. Mimi nilimtaka hivyo, nilimuomba hivyo, nilimtafadhalisha hivyo, na akakubali na akaridhia, akasema mbele ya dunia. Jambo jema, wala hatutegeani. Kwa hiyo rais alionyesha nia hiyo njema. Ni mtu mmoja, ni taasisi, lakini rais ana vyombo vingi nyuma yake. Wako watakaopinga, wako watakaokubali. Sasa hayo ni ya kwao. Hata kwetu wako watakaopinga, wako watakaokubali. Mazungumzo ya mara kwa mara, ushauriano, kuelimishana kutaturejesha pamoja, lakini lazima kutofautiana ni hulka ya binadamu. Kwa hiyo kuanzia kwangu Ikulu was not a big deal, was an opportunity. Mimi am a political player, mchezaji wa kisiasa. Goli liko hapo, naambiwa njoo ufunge, unakataa kufunga, unakimbia. Naogopa nini? Yaani hapo naogopa nini Mbowe? Unakaribishwa Ikulu. Tuko Tanzania milioni 60, imeitwa mimi Mbowe njoo Ikulu, wewe unakataa. Na yani nakataaje? Nakataaje? Nimekwenda kwa sababu yule ni rais wa nchi, na kama tunatambua kwamba nimechoka kuona wanachadema wanapelekwa magerezani, wanafungwa. Yani wanachadema ni watu wa kuumia kwenye taifa hili. This must come to an end. Hii nchi iwe na amani, iwe na peace ambayo inatokana na misingi ya haki. Sasa mtu anakuambia njoo tujadili mambo hayo, wewe unakimbia. Mimi nilikuwa mpiganaji wa kisiasa nikiwa gerezani. Kwa hiyo nilivyotoka nilikuwa naendeleza kazi ambayo nimeiacha gerezani. Wafungwa wote kule leo wote ni Chadema, pengine na maafande pengine nusu. Anthony Benedicto.